Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile ukisha subscribe, tafadhali bonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na leo tunaenda kupika pishi la keki. Hii inaitwa Cocoa Lemon Cake, ni keki yenye kokoa na limao, na tunaenda kupika kwa njia rahisi kabisa, kwa njia ya jiko la mkaa. Tafadhali ungana nasi. Utahitaji unga wa ngano nusu kilo, unga wa ngano nusu kilo sawa na vikombe 4 vya robo lita ambavyo utaviweka katika chekecheo lako, kisha utaanza kuchekecha, na utachekecha ili kutoa uchafu uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuweza kuingia. Unaweza ukaviweka kwa awamu au ukaviweka vyote kwa pamoja. Kisha utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai na baking powder vijiko 4 vya chai. Utaviweka vyote pamoja na unga wako na kuvichekecha. Kwa hiyo kama una chekecheo kubwa, unaweza ukapima vikombe vyako vyote 4 pamoja na baking powder na chumvi na kuendelea kuchekecha. Lakini kama chekecheo lako ni dogo, utaweka kwa awamu kama ulivyoona nimekushafanya. Utachekecha na kuchanganya mpaka uhakikishe vitu vyako vimechanganyika vizuri. Utachukua chombo chako kingine na kuweka mayai 6. Na haya mayai tafadhali usiwe umeyatoa kwenye friji, yawe ni mayai ambayo yalikuwa katika ile joto la kawaida. Utayatia katika bakuli lako, kisha utaendelea kuyachanganya mpaka uhakikishe yamechanganyika vizuri kabisa. Na kama bado hujatufuatilia kwenye pages zetu nyingine za Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Utaongeza sukari grams 400. Hizi gramu 400 ni sawasawa na kikombe kimoja na nusu cha chai. Lakini katika kuongeza huku sukari ni kutokana na uhitaji wako. Kama unahitaji keki ambayo ni tamu sana zaidi, unaweza ukazidisha kiwango cha sukari. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya mpaka uone mchanganyiko wako, sukari yote imechanganyika vizuri kabisa. Kisha utaongeza maziwa freshi vikombe 2 vya chai, sawa sawa na nusu lita. Haya maziwa freshi usije ukawa umeyatoa kwenye friji. Yawe ni maziwa ambayo ni fresh, au kama umeyapasha, umepasha yamekuwa katika hali ya vuguvugu. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka uhakikishe vyote vimechanganyika vizuri. Utaongeza mafuta ya kupikia, na mafuta ya kupikia hapo utaongeza mils 150. Hizi mils 150 ni sawasawa na robo tatu kikombe. Kwa hiyo utachanganya mpaka vichanganyike vizuri, kisha utaendelea kuongeza unga. Na ukiongeza unga, hapo utaongeza unga kwa awamu. Kwa hiyo utaongeza kwa kiasi kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Lengo ni kuhakikisha unga wote umechanganyika vizuri, hakuna unga mkavu ambao umebaki. Kwa hiyo utachanganya kidogo kidogo, ukiona umechanganyika vizuri unaendelea kuongeza. Tafadhali usisahau kusubscribe, inatusaidia sana kwa channel yetu kukua. Lakini vile vile usisahau kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi na sisi kukua zaidi. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako mpaka uhakikishe unga wote umechanganyika vizuri, hamna vibonge bonge, hamna unga uliobakia. Kisha utachukua chombo chako kingine na kupunguza mchanganyiko wako. Ukipunguza mchanganyiko wako, utaweka kiwango ambacho unaweza kikawa kinalingana au kisipolingana kikapungua kidogo. Kisha utaongeza kokoa vijiko 4 vya chakula. Hii ni cocoa powder vijiko 4 vya chakula. Utatia katika bakuli moja uliloligawanyisha na kuchanganya mpaka uone kokoa yote imechanganyika na imekuwa soft kabisa. Bakuli letu lingine utaweka maji ya limao vijiko 3 vya chakula. Kisha utachanganya, na sisitiza ni vijiko 3 vya chakula. Kisha utachanganya kuhakikisha mchanganyiko wako umekolea limao. Utaanza kumimina ile mchanganyiko wako ambao umeweka kokoa. Utamimina katika chombo chako cha kubekia, na hapa kama una zile baking tins au kama una sufuria utaweza ukamiminia huko, lakini hakikisha chombo hicho cha kuokea ulikipaka mafuta kwanza, alafu ukanyunyiza unga na kuutoa ili uhakikishe keki yako itakapoiva isije ikaleta ikang'ang'ania. Utagonga gonga ili kuondoa hewa, Kisha utadumbukiza katika sufuria nyingine ambayo tayari ulikwisha kuipasha moto, na kwenye sufuria nyingine utahakikisha umeweka jivu kidogo au mchanga kidogo wakati ulipokuwa unaupasha. Na kama hujaangalia video zetu nyingine za jinsi ya kupika keki kwa jiko la mkaa, unaweza ukaangalia katika video zilizopita hapo nyuma. Utachukua mkaa wako ambao uliwaka vizuri na kuweka juu ya sufuria yako, kisha utabeki kwa dakika 30 mpaka 45. Na ukiwa unaweka mkaa, cha msingi mkaa unaokaa juu ya sufuria unakuwa mwingi kuliko ule unaobaki chini kwenye jiko. Kwa dakika 35 mpaka 45 keki yako itakuwa imeiva. Utachomeka kijiti au kisu kuhakikisha inatoka kavu. Ukiangalia keki yako ina muonekano mzuri, imeiva vizuri, ingawa kidogo ilitaka kuanza kuungua kwa hapo juu, imechambuka vizuri. Tafadhali usiache kusubscribe, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment. Na kama bado hujaangalia video zetu nyingine za jinsi ya kupika maandazi kwa njia rahisi sana, haya ni maandazi ya ua rose, ni maandazi matamu, yanapikwa kwa njia rahisi, mahitaji yake ni marahisi, yanapatikana katika kila familia. Ni maandazi ambayo yana muonekano mzuri mzuri sana. Na nikushauri tu kama bado hujaangalia pishi hili, na vile vile unaweza ukaangalia kwa kubonyeza video inaonekana upande wako wa chini, upande wa kushoto, lakini vile vile unaweza ukaangalia video zetu nyingine za mapishi mbalimbali kwa kutembelea channel yetu na kujiangalia na kujichagulia aina yoyote ya mapishi ambayo unataka. Tafadhali usisahau kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki, kulike, kucomment, lakini vile vile kusubscribe.